Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Habari, naitwa Dr. Nicholas Tutuba kutoka Skuli ya Biashara, Idara ya Ujasiriamali na Masoko ya Chuo Kikuu Mzumbe, Morogoro. Tumetoka Chuo Kikuu Mzumbe, Morogoro kuja hapa kijiji cha Havanga, Lupembe, mkoa wa Njombe. Tukiwa tumekuja kuangalia ubunifu unaolenga katika kuzalisha umeme. Ili kuweza kuwezesha maendeleo vijijini au rural development, uwepo wa reliable energy ni muhimu sana. Na katika kijiji hiki tumekutana na mbunifu mmoja ambaye ameweza kuzalisha umeme kutokana na maji ambayo ameyakinga, anapeleka mpaka sehemu ya mota iliyopo na anazalisha umeme. Umeme ule umeweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika kijiji hiki. Kwa mfano, zaidi ya nyumba 67 zimeweza kuunganishwa kwenye mfumo wake wa umeme, lakini pili ameweza kuwezesha wanakijiji wa eneo hili kuweza kufanya shughuli mbalimbali kutokana na upatikanaji wa umeme. Kama Chuo Kikuu Mzumbe ambao tunalenga ubunifu au innovation, tulikuja tukiwa na malengo mawili. Kwanza, kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo jamii ya mahali hapa inafaidika kwa rasilimali zilizopo, ambapo tunasema ni social inclusion in development. Lakini jambo la pili ni kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo ubunifu wa mahali wa Bwana Frenki unaweza ukasaidia kuwezesha upatikanaji wa energy au tunasema sustainable rural energy and inclusive growth. Karibuni sana, tuendelee kujifunza kwa maendeleo ya watu. Katika kujifunza na kuangalia jinsi umeme unavyozalishwa na anavyoweza kusambaza, tumeona ana changamoto mbalimbali, lakini ana changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ni ubora wa miundombinu ya kuzalishia na kusambazia, kwa maana ya maporomoko, ukingo wa maporomoko ya maji, mota anazotumia kuzalishia umeme na njia anazotumia.
Ndio sio. Heri na safari. Ndio.
Jambo la pili ambalo ni la kiutawala zaidi ni jinsi ambavyo anasimamia na kuongoza biashara yake au tunasema business management and administration. Na jambo la tatu ambalo tumeliona ni jinsi ambavyo anaweza akafanya biashara kwa maana ya kuzalisha thamani na kupata thamani au value creation na value capture katika mfumo wake mzima wa uzalishaji wa umeme. Kwa maana hiyo basi, kuna vitu vitatu ambavyo tunaona ni muhimu sana vikafanyika. Jambo la kwanza ni uwekezaji katika miundombinu, kwa maana ya kuboresha miundombinu ya kuzalishia na kutengenezea umeme, lakini pili miundombinu ya kusambazia umeme. Jambo la pili ni katika kuboresha au kumanage biashara yake, ambapo ni muhimu sana akaweza kufanya shughuli anayoifanya ikawa katika mtazamo wa kibiashara zaidi kuliko ambavyo anafanya sasa hivi, kwa maana kwamba aweze kutengeneza kampuni au aweze kutengeneza kusajili kabisa biashara ambayo itakuwa na usimamizi, itakuwa na manager, itakuwa na wafanyakazi, itakuwa na wakurugenzi, na hapo ataweza kufikia kwanza malengo ya kuzalisha ajira, lakini pili ataweza kufanya shughuli anayoifanya iwe ya kibiashara zaidi. Na tatu ni muhimu sana akatengeneza njia bora ya ku capture, ya ku create value na ku capture value ili aweze sasa kuingia katika ile mlishano mzima wa uzalishaji na utumiaji wa umeme Tanzania. Asante sana.
This is Wim van Averbeke from the Antwerp University in Belgium.
And here we have been witnessing the construction of hydroelectricity power generation, and it was a very interesting project to see how an entrepreneur really can almost leapfrog this kind of project. For a case, it's interesting for a case in entrepreneurship or in social entrepreneurship because it directly benefits the villages around here. But the question is, of course, how this guy has to move forward now. And here we have a number of discussions, right? So a number of issues that we can discuss in the case study. For instance, it's a do-it-yourself construct. He has been done everything himself. Even the transformer has been constructed by himself. So the question is now, should he maybe move in the direction of an investor, also become a CBO or something like a legal organization, so that he can move forward in a faster way with some money, benefiting the community in a faster way and a better way, in a more sustainable way, and that's also what the community really wants. I see also issues in how to move forward, to getting the right investments over here, getting the right help. For instance, there have been interest from universities, there have been interest from the electricity company, the formal in the electricity company, but we didn't see any actions yet. So the question is, well, who are the stakeholders and how to engage the right stakeholders? It's a very interesting case study in potential, as potentially an interesting case study. So let's see if we can write it.
Kwa jina naitwa Frank Emmanuel Kihombo. Kwa kweli nimejisikia furaha kubwa kwa kutembelewa na ugeni mzito kama huu kutoka Mzumbe Morogoro. Safari hii ni ndefu mpaka wafike kwenye eneo langu. Namshukuru sana Mungu kwamba ni mtazamo wa kuja kuangalia nini nakifanya. Kweli mimi serikali nilikuwa naishauri kwamba kwa sisi wabunifu wadogo, kwa sababu tunakuwa na vipaji vikubwa vya kuweza kuendeleza umeme, lakini tunakosa mitaji na yani supporter inakuwa hamna. Ni kwamba kama wanatuacha tuko mbali, yani hawatufuatilii kwa ujirani. Kama wangekuwa wanatufuatilia kwamba ni wabunifu wangapi wanafanya nini na nini, nadhani nchi yetu ingeenda vizuri na kuwa nchi ya viwanda vizuri. Mpaka sasa nina kaya 27 baada ya kaya 50 kupokelewa na TANESCO. Jamii inakubali kwa sababu katika umeme huu walio wengi wananufaika na wanapata faida kutokana na umeme huu, kwa sababu hata zile nyumba 50 ambazo ilipokea TANESCO lakini hawana huduma hiyo na bado wanahitaji kwamba nipeleke tena huduma. Nikasema haiwezekani kwa sababu miundombinu ya pale ilishaharibiwa.
Frank, kama ulivyosema na kama tumevyoona pale kijijini kwamba unapokuwa unafanya matengenezo kama hivi au kama nyakati ambazo transformer imeungua kunakuwa hakuna umeme kijijini.
Ndio.
Vipi mtazamo wa wanakijiji na ni namna gani wanakuwa wanaangalia jambo hili au wanasemaje kuhusu jambo hili?
Cha kwanza huwa natoa taarifa kwamba kuanzia leo sio chini ya masaa 3 4 tutakuwa hatuna umeme. Baada ya hapo tutarudisha umeme.
Okay.
Kwa hiyo nikishatoa taarifa wanakuwa wanajua. Baada ya hapo nikishamaliza kazi naruhusu umeme. Kwa hiyo hiyo changamoto huwa haisumbui.
Aha.
Ndio.
Asante sana Bwana Frank. Kwa hiyo kumbe wakati umeme unakatika wanakuwa na taarifa, wanakuwa wamejiandaa, wanajua kwamba leo hakutakuwa na umeme na baada ya muda fulani umeme utarudi. Asante sana.
Ndio.
Ufugaji wa kuku ndio bora kufanya aje uendeshe maisha.
Ndio.
Una kuku wangapi?
Niendeshe maisha. Sasa hivi pale sina kuku, nimeshawauza, lakini nilikuwa na kuku 350.
350.
Ndio.
Wa mayai, wa nyama?
Wanyama.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa nini umeweka nje?
Bado sasa hivi nilipoanza hii kazi, kwa sababu vile vifaranga nikitoka kuvizalisha, nazalisha mwenyewe kwa kutumia mashine ya udongo.
Joko si ipo, unazalisha mwenyewe kumbe? Mayai unapata?
Mayai nanunua.
Sasa vinakuwaje vya nyama wakati unanunua mayai kijijini hapa?
Ni kwamba nategemeana mayai kwamba nimeenda kununua mayai ya aina gani. Kama nimenunua mayai ya kienyeji basi natokesha ya kienyeji.
Okay.
Kama nimenunua ya kisasa basi inatoka vya kisasa, hatimaye nauza.
Okay. Okay. I'm saying that basically for living and
Au
Kuna picha.
Wetu ndio. Jacinta, unaenda wapi? Ngoja ngoja.